Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Oi, mambo vipi mfuatiliaji wa PTV Tanzania? Ni time nyingine ndani ya channel lako la kijanja kabisa in town. Leo kukiwa kuna bonge moja la story tukiwa na mwanamuziki wa hip hop Tanzania Young Tuso, bro ambaye ana vitu vingi sana vya kueleza Watanzania kutokana na vitu ambavyo vinaenda, kutokana pia ni bro ambaye ni muda mrefu kidogo kama watu wameacha kumsikia kwenye ngoma zake, lakini ana vitu vingi sana leo ambavyo atazungumza, ana vitu vingi vingi sana.
Ndo akaja kuniambia sasa hili lililoleta shida ile, unaona. Akaniambia mimi mjamzito na huu ni ujauzito wako. Sasa mimi yale mabadiliko yale nikaona oho, sasa hii tena imekuwaje tena? Sasa utaniambiaje una ujauzito wangu Jaina Pipi wakati wewe umebadilika katika siku za hivi karibuni? Kwa hiyo hiyo inakuwa sio kweli. Kwa hiyo sasa na mimi sasa mambo yamebadilika, akawa akituma message na mimi sijibu kwa sababu yeye nikanichanganya, yani unaona. Na ieleweke vizuri, si kwamba mimi ninakataa mtoto katika dunia. Mimi ni Muislamu, natamani sana kupata mtoto nikiwa ndani ya ndoa. Lakini mtoto sidhani kama nitakuwa niko sahihi kusema kwamba simtaki mtoto huyu kwa sababu sio wa ndani ya ndoa. Nafikiria iko si kitu sahihi ambao binadamu anatakiwa afanye. Ni bahati tu, unaona Mungu atajua namna ya kuhukumu. Lakini huwezi kusema mimi simtaki huyu. Lakini sasa mtoto huyo anakuja kwenye mazingira gani? Shida ndo iko hapo. Mazingira ambayo yeye ameyaonyesha mwishoni. Unaona? Tunaonana, yeye hatuonani. She's not keeping a promise, unaona? Haya, simu hapokei kwa wakati. Wakati mwingine utampigia simu inaita na akutafuti, missed call, ina maana haioni yeye. So ikawa ni hadithi ambayo inahuzunisha tena. Kwa hiyo alipokuja maana mimi na ujauzito wako ndo mimi nikawa na mimi ndo nikawa nampangusa. Unaona, namkataa. Kwa hiyo sasa siku zile kilichotokea, yule alikuja maskani. Sababu sasa yeye si unajua mwaka mmoja miezi 6 mingi mtu anapajua mpaka nyumbani mtaani. Kaja mtaani yule. Kuja mtaani pale, mimi nilikuwa nimetoka siku ile naenda pale kuchukua. Pale utaona ile video inavyoonyesha watu wakiangalia vizuri. Pale wanauza chakula pale. Kwa hiyo kuna chips nini wali. Kwa mimi nilikuwa nimeenda kuchukua viazi pale. Kufika pale sijui bwana, kumbe bwana yule bidada ndo siku hiyo naona amesema leo ndo Ramadhani kibindoni, leo nitamuonyesha huyu. Kwa hiyo mimi sijui, unaona. Yule ina maana alipofika pale, nastukia mtu huyu hapa akasemaje? Nataka tuongee. Kwa hiyo sasa kwa sababu ndio huyu tena ashakuja. Sawa. Kamwambia haya, tuongee, hamna shida. Sasa tuongee ndo tumeenda pale tukae tuongee, unaona. Sasa yeye ndo anaendelea kusema unazungumza vipi wewe kuhusu ujauzito, ananiambia mimi. Unaona. Sasa mimi nitazungumza vipi? Mimi nimemwambia Jaina Pipi, mimi sikubaliani na chochote. Mimi mpaka sasa hivi mimi sikubali vitu vyako wewe viwe vitu vyako. Unaona, mimi bwana, mimi siwezi kukubali. Kwanza mimi na message huku natumiwa na watu zako. Kwa hiyo deal na watu zako hao. Dada ndo akaniambiaje? Sasa sikiliza nikwambie. Ujauzito wako na mimi uniambii lolote. Mimi nimemwambia bwana, mimi sitaki matatizo. Mimi naondoka zangu. Ai ai ai, kumwambia hivyo ndo yani da. Ndo akanivaa we leo ndo yani amenivaa pale. Sasa mimi namzuia ile, leo wewe ndo utanieleza. Kwa hiyo yule pale anaanza kunivaa mimi, yani purukushani pale tena vitu vya watu pale, balaa tupu limetokea baadhi ya vitu pale.
Pigia vitasa sana.
Mimi sijampiga yeye. Mimi sijampiga kwa sababu mimi hapa ina maana siwezi sijafikia namna hiyo. Unaona? Kwa hiyo mimi sijampiga na mimi yule pale siwezi kumpiga kwa sababu yani hatuwezi kufika huko. Kwa hiyo mimi nilikuwa namplease yeye kwamba bwana hivi vitu Vina mbona unafanya hivyo? Kwa hiyo hata ukisikiza video nimemwambia kwa hiyo umepanga kunidhalilisha au vipi, unaona? Kwa sababu pale mbele za watu na pale ni mtaani kwetu.
Ndio.
Yani yeye asikii. Kwa hiyo yeye anataka kunivaa mimi anipige hata makofi hivi.
Yeah.
Yani ile video ukiangalia, yani alikuwa yeye anataka kunipiga mimi makofi. Kwa hiyo mimi ndo namzuia bwana. Basi ndo purukushani pale ikawa tena tafarani, kumbe ndo huku tunarekodiwa.
Wewe unajua kama waone wanakuchukua.
Kumbe bwana pale tunarekodiwa. Mimi tena ndo niko yule bibie kanitoa pale kwenye mgahawa mpaka pembeni tumeenda.
Ndio.
Tumefika pembeni kule ndo tafarani, mimi namzuia bwana, mbona unaleta mambo hayo? Ndo na mimi nikaamaki pale.
Yeah.
Kwa hiyo ile tafarani pale ikawa yani pale hali ikawa sintofahamu pale.
Yeah.
Kumbe ndo maskini watu wanarekodi, unaona.
Yeah.
Basi pale baadaye yule dada akaja kutulia, lakini kaniambia wewe ili picha linaendelea, unaona, na nitakuonyesha.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vile vile akaondoka pale, yani kwa hasira yeye kaondoka zake.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi pale ndo fedhea tena, nishafedheheka mtu mzima.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikajikataa pale.
Yeah.
Sasa baada ya pale ndo siku ya pili napigiwa simu, ina maana yule msichana mimi hakunitafuta.
Yeah.
Baada ya pale siku ya pili ndo napigiwa simu, bwana vipi, mbona tukio hili? Kwa hiyo hivyo ndo ilivyokuwa, na hiyo ndo hadithi yangu mimi na Jaina Pipi mpaka hapo ilipofikia.
Yeah. Ndio.
Unaona?
Watu wanasema kwamba msichana anapokuwa na ujauzito huwa mara nyingi anakuwa anamchukia sana mwanaume ambaye amempa ujauzito. Na pia inakuwa ni ngumu sana hata kukaa naye karibu, yani kumsogelea kwa karibu. Wewe hudhani kama kipindi hicho wakati alikuwa hata ukimpigia simu hapokei, ukimtumia message zako anachelewa kujibu, ni kwamba alikuwa amesha ule ujauzito ushaingia, kwa hiyo alikuwa na ile ya kukuchukia, kama ambavyo inasemekana kuwa msichana huwa anamchukia mwanaume pale ambapo anampa ujauzito. Wewe ukatumia maamuzi mengine, labda atakuwa na mtu ambaye atakuwa naye au kitu gani wewe unahisi hapo unaweza ukiongelea?
Amna, kwa sababu yule pale Jaina Pipi anavyosema yeye ana ujauzito wa miezi miwili, unaona, na amepima na amekuta hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini hivi visa vilianza kabla hiyo miezi miwili.
Ndio.
Kwa hiyo visa vilishaanza na vilitangulia kabla hiyo miezi miwili, na mwishoni ndo akaja kuniambia hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo siamini kama Jaina Pipi alikuwa labda anachukia.
Yeah.
Naamini katika ulichokisema kwamba kweli huwa inatokea yani.
Yeah. Yeah.
Lakini yule visa vile vilianza, message zilianza kabla ya hiyo miezi miwili ambayo yeye anadai ana ujauzito wangu.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo wewe unaamini kabisa ujauzito huo sio wako.
Ule sio wangu.
Na hiyo mimba sasa hivi anakuambia ujauzito huo una muda gani?
Yeye hivi hivi ndo anavyoniambia wa miezi miwili tangu amekuwa na huo ujauzito.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndo ananitafuta na itafuta yake yeye, naona kama anataka kunikomesha yani. Unaona, kwa sababu
Kwani Young Tuso, mimi kitu kimoja nataka niangalie tujaribu kukizingatia hapa ni kwamba wewe mara ya mwisho kukutana katika faragha na bidada hapa kuna muda gani hapa katikati? Kwa sababu mtu hawezi kukwambia tu hivi hivi, msichana aje kukwambia tu ujauzito huu ni wako, ujauzito ni wako. Lazima kuna kitu atakuwa amekizingatia pale katikati. Wewe mara ya mwisho kukutana naye kwenye hii miezi miwili hapa mpaka kukwambia una ujauzito wako, ulipokutana faragha?
uongo dhambi. Tume hapa tuli hivyo hivyo na matatizo na nini kishida shida, lakini tuliruka kidogo au vipi?
Ulikuwa unapata.
Kwa hiyo tuliruka kidogo japo kwanza kishida shida, yani haya matukio yalikuwa tayari Jaina Pipi ashayaanza, lakini tuliruka kidogo au vipi bwana? Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Kwa hiyo kifua ulikichezea kidogo kwa hii miezi miwili.
Tumeruka ndugu mtangazaji.
Bwana Ntuso, sikiza nikwambie bwana. Bwana kachukue mali yako bwana. Inaweza ikawa ni kweli. Sikiza nikwambie. Hii kitu uweze kuifikia kwa sababu wasanii mara nyingi huwa wanasifika kwa kitu cha kukataa mimba. Wasanii wengi sana. Ndio maana hata ukisikia wasanii wengi sana unasikia wana watoto wa nje, yule babake nani bwana, yule babake nani? Lakini unakuta baba akiambiwa sasa yule sio mwanangu. Wewe unaweza ukatazama kwa jicho jingine, moja nyingine unaweza ukatazama vizuri, uchunguze vizuri, ufikirie kwanza akili, hii inawezekanaje ukaniambia hivi? Kuna kitu gani kikitazama? Hujakaa ukawaza kwa umakini zaidi kuangalia hili tatizo.
Sidhani kama unajua kuna sauti ndani yangu inaniambia kwamba Ule pale sio uzito wangu ule pale.
Yeah.
Yaani kuna sauti inaniambia. Lakini Mungu ni mwema sana, unaona. Kwa hiyo kama Mungu ni mwema, sijui hivi vitu vitaenda vipi, lakini kuna sauti inaniambia ule pale sio wangu, na yule pale Jaina Pipi anataka yani kuniletea kitu ambacho sio changu. Sasa yeye adili na watu wake, hiyo kwanza. Alafu pili, yeye anakuja nyumbani, unaona, analeta noma. Unaona, analeta noma, anakuja nyumbani. Yani anakuwa sio kwamba ana hivyo, lakini yeye akifika nyumbani kuna vitu ambavyo yani kwanza kaniharibia mimi kule mtaani. Sasa hivi mtu unatoka usiku. Yani mtu unatoka usiku una amani. Ina maana unapotoka usiku unakuwa kama umeungumiwa, unaona. Kwa hiyo sasa yeye anaharibu, akikutana na washikaji zangu anakuwa kuna lugha anaziongea. Sasa yeye amestopisha mpaka mipango ya kazi. Watu hao walikuwa wanataka tufanye kazi, mshikaji wangu, tumeshafanya video. Unaona kazi ilikuwa itoke hivi karibuni. Sasa wale watu wamekasirika. Sasa hivi tunamtoaje msanii huyu ana image ya kama vile anatengeneza kiki. Tukitoa singo yetu hapa sitaonekana huyu msanii katengeneza kiki. Tunaongeaje na watu kwa ajili ya kupata support? Kwa sababu kuna watu wanaona wewe unatuletea kiki tu hapa. Unaona, lakini jamani hivi vitu kiki, mimi kwanza siwezi kufanya kiki. Siwezi kufanya kiki kwa sababu leo unawafanyia watu kiki ya tukio kama lile. Kesho umepata tatizo, labda unaumwa. Media zinakuja hivi, unaambia jamani, mimi naumwa, kwa hiyo marafiki zangu wasione kimya naumwa. Wewe wale wa marafiki watasema wewe unafanya kiki tu, kumbe wewe maskini unaumwa. Mwisho mtu umauti unakufikia hapa, jamani mtu fulani kafa, watu huyo wa kiki bwana. Watu hawaji kuzika kweli, wanajua wewe kiki, kumbe mtu umefariki. Kwa hiyo bwana, Mungu atuepushie mbali. Lakini
hivi kwa mfano mtoto wetu ndo pale anazaliwa sasa, ndo bidada akajifungua bwana, copyright hii hapa ya Mtuso hii. Inakuwaje bwana, unaweza kumkataa kweli huyu? Hapana, na wakati inakuja copyright kabisa, ukiangalia mdomo huu hapa ya Mtuso kabisa, inakuwaje?
Sasa kama ndo itakuwa hivyo sijui, kwa sababu mimi kusema kweli mimi na kama kuna kitu ambacho kwa sasa nakikuwa nakipenda sana ni kuwa na mtoto wangu mimi kama mimi yani. Unaona, unajua hapa nilipo bwana sina mtoto hata wa kusingiziwa. Hata wa kusingiziwa sina. Kwa hiyo sasa nafikiria kwamba kama kweli ni damu yangu nitaipenda tu, lakini bwana kuna kitu bwana ndani yangu kinaniambia bwana
utaipenda kishingo upande.
Kama kweli damu yangu nitaipenda, unaona. Kwa hiyo Jaina Pipi unaharibu mipango. Unaharibu mipango kama unaangalia interview. Kwa sababu hii kitu imeenda viral, nimepigiwa simu na watu wengi, wengine watu tulikuwa tunaheshimiana nao, wanakupigia wanakuambia vipi unaonekana hivi. Watu wengine ni watu wa haki za binadamu.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.